Kutengenezwa kwa meli hizi, abiria wanaoishi katika mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma walilazimika kutumia usafiri wa barabara, kwa maana kutoka Mbeya kuelekea Njombe hatimaye Ruvuma. Lakini sasa ni dhahiri shahiri kwamba kukamilika kwa meli hizi kutasaidia kuondoa adha ya usafiri, na sasa itakuwa ni muda mfupi tu mtu ambaye atakayotumia kutoka Mbeya kuelekea Songea kupitia mkoa wa Njombe. Meli hizi za MV Njombe, MV Mbeya 2 na MV Ruvuma ni mahususi kabisa kwa kubeba abiria na mizigo.
Kwa kuwa kwa kipindi kirefu sasa MSCL imekuwa ikisimamia meli za serikali na kutoa huduma ya usafiri wa abiria na mizigo katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Hivyo ni matarajio ya serikali kuwa baada ya meli hizi kukabidhiwa kwa MSCL siku ya leo, zitasimamiwa ipasavyo na kutoa huduma iliyokusudiwa na serikali kwa wananchi.
Meli zote ni nzima, lakini kutokana na changamoto ya upatikanaji wa mizigo, meli hizi zilisimama kutoa huduma za usafirishaji tangu Septemba 2021 baada ya makaa ya mawe yaliyokuwa yakisafirishwa kuonekana yana unyevu na kushindwa kutumika katika kiwanda, hususan kiwanda cha simenti cha Mbeya.
Wananchi wanaotegemea huduma katika usafiri wa mwambao wa ziwa kwamba watapata huduma safi, huduma salama, huduma bora, na mwisho wa siku tunategemea kutoa ufanisi katika ratiba au zoezi zima la shughuli ya usafirishaji.
Kinachosubiriwa kwa sasa ni huduma bora, na wananchi wana shauku kubwa ya kuona meli hizi zikifanya kazi chini ya usimamizi wa kampuni ya huduma za meli nchini MSCL. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.